Unajua bebi, acha kabisa. Yaani kwenye haya maisha kweli siku moja tu unaweza kukutana na mtu ambaye akakufanya urelax, yaani uhisi kama vile yani sijui uko wapi.
Kama uko na Kanani au Misri.
Hey, aisee, nilikuwa sijawahi kupata mpenzi kama wewe anayefanania na wewe eh? Anayenilizisha
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sana sana sisi watu ambao tunajifanyia kazi zetu TRA hatuna stress. Unaona?
kabisa, hata mimi nimeona.
Kwa sababu pesa tunazihesabu kuanzia asubuhi hadi jioni. Ndio maana mimi katika maisha yangu hata kazi ninazozifanya za TRA, mtu akileta shida kwenye duka, sitaki kuongea mambo mengi. Ni simu moja tufunga duka, nifate pote sehemu nilipo, sitaki stress. Umeelewa? Na ndio maana kila nikipita dukani, nikipita kukagua baadhi ya biashara yoyote, yaani kila mtu anasema yule jamani ni safi, hana baya hapa na nini. Unaona, rushwa ndio situmii.
Yaani kwa mpango huo inabidi nifungulie kabisa duka.
Sasa ninachokihitaji kwa sababu najua kwamba unaona, kimfano kwanza nimeenjoy, sijawahi kukutana na mwanamke wa kutumia hela zake. Unasikia? Wewe angalia, wiki nzima tunakula hela zako milioni 3.
Bebi, unajua hata mimi ni mtu ambaye sipendi vishida vidogo vidogo.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikikutana na watu wenye hela, lazima na mimi pesa zangu zitumike.
Unaonyesha pesa. Yaani wewe ndio mwanamke mzuri.
Hey!
Na maana unajimwamba fire. Yaani unaonekana uwezo ulionao. Unajua ukiwa ni mwanamke unalia shida, alafu mwanaume unamuonyesha shida. Hususan kama sisi watu wa TRA. Ukaja kunililia shida kama mwanamke ukinilia shida, ina maana tayari umekosa riziki.
Hey!
Yaani imagine unakaa na mtu anakulilia shida kila siku, na maana ni never no problem. Yaani nakusababishia na mawazo. Kwa hiyo nimeenjoy. Wiki nzima tunakula bata mama.
Yaani nikwambie bebi, ndio maana unaona mimi sina wasiwasi kabisa, yani ni mwanamke ambaye najiamini.
Unajielewa, unajitambua.
Hey, yani najitambua. Umenielewa?
Hiyo nimelizika nayo.
Bebi, hebu ngoja nimpokelee mtu simu mara moja nakuja.
Yeye naye ita saa sio mbaya.
Hey, halo. Hey, shoga yangu nataka nikwambie, yaani danga nililokutana nalo hey, linafanya kazi TRA, lina pesa vibaya mno. Zile pesa mlizonikusanyia vikoba zote milioni 3 zote nimetumia naye wiki nzima. Yaani sijataka kuonesha njaa njaa, shida shida vile vidogo vidogo, sijataka kuonesha kishida hata kimoja. Mtoto kike nimekomaa, imebaki sina tamia, ila bwana tayari nishamweka mkononi. Yaani nakwambia shoga yangu hey. Yaani wewe nakwambia wewe subiri. Sasa hivi kinachokuja sasa navuna milioni 30. Mimi nakuhakikishia kikoba tunakata ile 15 utaona. Yaani lazima mnipepee tu namna hii. Kwa sababu yani kaka kwanza ni handsome boy, anajitosheleza, afu pili mipango yake mitupu ya hela. Si unajua mfanyakazi wa TRA bwana. Eh? Yeye mwenyewe anakuambia pesa anahesabu kuanzia asubuhi mpaka usiku. Eh? Wewe unadhani hapo kuna pesa ndogo? Hey, shoga yangu nakwambia tena ufanye mpango ufungue kiduka maana shemeji yako sasa hivi ndo kila kitu. Hey. Ehe, yani hebu tulia kwanza, unajua nimemwacha hapo. Eh, nataka nikaongee naye kwanza. Subiri niweke mipango sawa shoga yangu, mimi nitarudi tu. Hey. Hebu tulia basi. Haya basi poa. Poa. Jesus.
Eh,
Baby, pole.
Asante.
Pole kwa kukuacha peke yako, ila usijali. Unajua
Unajua kama katika mikakati sio lazima mimi mtu lazima, ndio maana nimekuambia tangia mapema, lazima mtu unampa nafasi anafanya anachotaka. Sasa mi naona tusichukue muda kwa sababu kuna bilioni 3.5 mimi ndo nilizipokea, ziko kwenye laptop, ziko kwenye kompyuta. Yaani mimi ndo natakiwa niandike maananili notice ili nitume makao makuu hela zikusanywe. Kwa hiyo naona one day one time utanicheki, lakini nahitaji nibadilishe maisha yako.
usijali jamani.
Sasa haina noma.
Haya poa.
Maana umesema huna, nilitaka ni request kidogo, huna hata 2,000 hapo.
Ah ah.
Hapa sina tena hela ya chenchi.
Aushamaliza. Hata 10,000.
Wewe utanipigia simu nitakutumia.
Haina shida.
Haya.
Ila nikifanikiwa huwe mchezo, hiyo heli nayo ingia, nabadilisha maisha yako.
Ah, basi usijali, mimi mwenyewe nakuamini sana.
Haina shida.
Haya. Basi mimi napita hivi.
Ah, ndio unaondoka? Ah, basi haina noma.
Haya.
Nitakucheki.
Sawa.
Sonwabile, siyathandana.
Tunda.
Jesus.
Sasa we hata
Matunda shilingi ngapi?
matunda shilingi ngapi?
Unauza shilingi ngapi?
Maembe 300, ndizi 500, 500 moja. Lakini sasa matajiri wengine nao mnafunga. Maana napita mpaka kule ndio unaniita.
Nilikuwa sijakuona.
Ah, ulikuwa hujaniona basi haina.
Nilikuwa nachezea simu.
Unachezea simu.
Eh.
Ndio maana hata mimi nilifeli shule kwa sababu ya kuchezea simu.
Wewe simu ilikuwa kipindi hicho.
Ah, au basi tu.
Wewe embe shilingi ngapi?
Nikufungia shilingi ngapi? Si nimekwambia 300.
Ah, nishasahau.
Au
Angalia moja na ndizi moja.
embe moja na ndizi moja.
Eh, angalia iliyoiva basi vizuri.
Au basi. Ili vipi?
Haliko fresh. Hapo angalia ndizi ambayo haijaoza. Yaani unauza matunda mengine yamekuwa hayako sawa.
Yako sawa. Yaani mimi nikuuzie vitu haviko sawa. Hivi ni vya original.
Au sio?
Haya, shika. Nipe hiyo hela sasa mimi ninyoke. Wale wa matunda 300 300, embe 300 na ndizi 500. Ndizi si ni mia na nili 500, embe 300, na maana hapo nakurudishia shilingi 3,000 na mia ngapi sijui.
350.
Zile pesa mlizonikusanyia vikoba zote milioni 3 zote nimetumia naye wiki nzima. Yaani sijataka kuonesha njaa njaa, shida shida vile vidogo vidogo. Sijataka kuonesha kishida hata kidogo. Unaona mimi sina wasiwasi kabisa, yani ni mwanamke ambaye najiamini.
Unajielewa, unajitambua.
Hey, yani najitambua. Umenielewa?
Ah, hiyo nimeridhika nayo.
Baby.
Allah. Allah.